Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15 hadi mstari wa 21 nitasoma. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, peni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akawaambia, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu tuzungumze juu ya jambo. Kama unaandika, uandike kichwa cha somo: jiunganishe na muujiza wa Mungu kwa kufanya unaloliweza au kwa kufanya lililo katika uwezo wako. Kama unaandika kwa Kiingereza, andika hivi: connect yourself to the divine miracle by doing your best. Just do your best. Fanya unaloliweza. Katika kufanya lile lililo katika uwezo wako, utashangaa pasipo kutumia nguvu nyingi umejiunganisha na muujiza. Kujiunganisha na muujiza wa Mungu ni jambo rahisi sana. Kujiunganisha na utendaji wa Mungu ni jambo rahisi sana. Ni kumwamini tu Mungu na kufanya lililo katika uwezo wako. Ni kuepuka kudharau lile lililo katika uwezo wako kwa kudhani kwamba halina nguvu wala halitajalisha chochote, kwamba halitakuwa na ubora wowote, kwamba halitamata, ni dogo. Ni kusema sina kitu, kadhani hata ulicho nacho hatukikitoa hakitafaa lolote. Ni kutokuchukua hatua yoyote ya kufanya jambo kwenye shida yako, dhani kwamba utakachofanya chochote hakitachangia lolote kwenye kutatua. Huko ndiko kujitenga na muujiza. Lakini ukiamua kufanya uwezo wako, Mungu ana kazi rahisi ya kuja kujazia pale ambapo wewe huwezi. Ni rahisi hivyo pale ambapo wewe hufiki. Ujiepushe kumshauri Yesu namna atakavyoingilia shida yako, bali umsikilize Yesu na umpe nafasi yeye akuonyeshe namna gani anaingilia shida yako. Mara nyingi tunakwamia hapo, tunataka tumuongoze yeye. Hapa kulikuwa na tatizo, tatizo la uhaba wa chakula. Watu ni wengi na chakula ni kidogo. Wanafunzi badala ya kutaka Yesu awaonyeshe wanatatuaje tatizo la uhaba wa chakula, wakamfundisha Yesu namna gani watatue, Yesu atatue tatizo la chakula ambacho hakitoshi. Wakamwambia chakula hakitoshi, kwa tunakushauri Yesu, njia nzuri unaweza kuitumia kutatua hili tatizo, waruhusu watu waende wakajinunulie. Wanamfundisha Yesu namna ya kutatua. Na wengi wetu tuna shida hii, hatupati muujiza wa Mungu kwa sababu tunataka sisi tumfundishe Mungu namna ya kutusaidia badala ya kumpa nafasi yeye atuonyeshe namna anavyotaka kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema wapeni ninyi chakula. Wakampa ushauri wa pili, chakula tulicho nacho hakitoshi. Wanaendelea kumfundisha Yesu, wanaendelea kumwelekeza Yesu mambo anayotakiwa kufanya, badala ya wao kumsikiliza Yesu awaelekeze mambo wanayotakiwa kufanya. Na hilo kosa waamini wengi tunalifanya.
Fanya zinatufanya tupishane na miujiza ya Mungu. Tunamuonyesha Yesu namna anavyotakiwa kutusaidia, badala ya sisi kumwacha Yesu atuonyeshe anataka kutusaidia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimesema kujiunganisha na muujiza ni rahisi. Wewe fanya unachoweza, mengine yanayozidi unachoweza mwachie Mungu. Umeshajiunganisha. Kitendo tu cha kufanya. Nimesoma haya lakini ningeweza kusoma Biblia nzima. Muda hautoshi kusoma Biblia nzima. Kuzungumza somo hili tu ningesoma Biblia nzima kwa sababu imejaa hiyo. Haleluya. Aliwaambia wanafunzi ili watu hawa wale, leta hiyo mikate. Kwa jambo lao wana mikate michache mitano na samaki wawili, kutatua tatizo, leta hiyo mikate kwa Yesu. Basi kuleta kwani vigumu? Sikuchukua na kukabidhi. Jina la Yesu libariki. Ukishakabidhi, hilo ndilo pekee unaloweza. Kwa lugha nyingine nawaambia, toweni hicho mlicho nacho, msijiulize kitatoshaje. Ninyi toa tu, that is your best. Mnaweza kufanya hivyo, hamna uwezo wa zaidi ya hapo. Na mimi sijawahi kumwona Mungu akiagiza mtu kukopa ili aende akafanye kazi ya Mungu. Sijamwona Mungu akimwagiza mtu akope ili apate hela kufanya kazi ya Mungu. Umeelewa vizuri? Lakini pia sijaona Mungu akisamehe mtu kutoa kwa sababu ana kidogo. Nalo sijaliona. Kwa lugha nyingine, Mungu sijamwona akimdai mtu kitu asichokuwa nacho. Lakini pia sijamwona Mungu akimsamehe mtu kwa sababu hana. Tunakwenda pamoja. Sijaona Mungu akisamehe mtu akim-excuse kutoa kwa sababu ana kidogo. Nalo sijaliona. Hayo yote mawili hayapo. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia just do your best. Wewe fanya lililopo kwenye uwezo wako tu basi. Mwanamke Msarepta aliambiwa toa mkate, umemaliza. Musa aliambiwa inua fimbo yako juu ya bahari. Wakati watu wanalia, wanaona bahari ni tatizo, hawawezi kuvuka, wanaona Farao nyuma yao anakuja kwa kishindo, hawawezi kugawanya bahari. Na Mungu anajua Musa hana uwezo wa kugawanya bahari. Kwa hiyo Musa anachotakiwa kufanya ni just do his best, inua fimbo. Kwani hilo nalo gumu? Jina la Yesu libarikiwe. Hauwezi kugawanya bahari, lakini unaweza kuinua fimbo. Ukiinua fimbo umejiunganisha na muujiza, bahari inagawanyika. Halafu akaambia waliosalia, tembea, bahari iko mbele yenu, lakini ujiconnect na muujiza, anza kutembea. Maana yake msipotembea huo muujiza hautakuja, utakuja mkitembea. Maana yake anawaambia fanyeni lililo katika uwezo wenu, halafu lililo nje ya uwezo wenu mimi nitalifanya. Wewe fanya lililo kwenye uwezo wako. Kutembea liko kwenye uwezo wenu, tembea, msikairie kulia. Hutakutana muujiza kama ukilia, ukiogopa, ukaacha kuchukua hatua iliyoko kwenye uwezo wako. Hatua iliyoko kwenye uwezo wako ndiyo inakuconnect na muujiza. Wengi tunalia hatumuoni Mungu akifanya, lakini si kwamba Mungu hafanyi, ni sisi hatuchukui hatua iliyoko kwenye uwezo wetu. Una tatizo, hatua iliyoko kwenye uwezo wako, huna uwezo, liko linakuzidi uwezo, lakini nakuomba nako kuko nje ya uwezo wako. Jina la Yesu libariki. Na kufunga nako kuko nje ya uwezo wako. Kuacha kula siku moja mbili tatu nalo liko nje ya uwezo wako. Fanya hilo. Njoo lala madhabahuni, hilo liko kwenye uwezo wako. Halafu one Mungu akifanya lile ambalo liko nje ya uwezo wako. Omba, hiyo iko nje, hiyo iko ndani ya uwezo wako. Aliwaambia Waisraeli wakati wa Yehoshafati, hamna uwezo wa kupigana yale majeshi makubwa matatu, Waamoni, Waamori, Waamoni, wa Moabu pamoja na wa Mlima Seiri. Hamwezi kuwapiga wale, hamwezi. Lakini hata kuimba hamwezi. Wekeni vinanda, matarumbeta na kila kitu, peleka uimbaji kule mbele, watangulie, mwende mnaimba. Hilo nalo hamliwezi. Haleluya. Mungu akuambia nendeni mkajaribu kupigana, maana anajua hawawezi, lakini anajua kuimba wanaweza. Imbeni. Si unaweza kuimba? Imba. Haleluya. Si unaweza kurukaruka? Ruka ruka, shangilia, hilo nalo huliwezi. Kuna matatizo mengine yanaishia kwenye kusifu na kurukaruka na kucheza na kumshangilia Bwana, yanayeyukia humo humo. Sasa hilo nalo nataka Mungu akurushe rushe hivi kama kale katoto kachanga, Mungu, mama anarusha. Jana kurukaruka na kucheza nako Mungu haja kushika kurushe rushe. Haleluya.
Kuna matatizo yanaishia kwenye kusifu, na kusifu kuko kwenye uwezo wako. Kwa Mungu akawaambia sifu. Hiyo vita hamuiwezi, lakini kusifu mnaweza. Fanyeni hilo mnaloweza. Pelekeni waimbaji wakaimbe wasifu. Hilo liko ndani ya uwezo wenu, lifanyeni, na mimi nitawafanyia lile ambalo liko nje ya uwezo wenu. Mimi kupiga wale nitafanya mwenyewe, lakini kuimba lazima muimbe ninyi. Jina la Yesu libarikiwe. Kuvunja ukuta wa Yeriko lilikuwa jambo hata wangeleta mitambo gani kwa teknolojia miaka ile wasingeweza kuvunja kwa siku moja. Lakini Mungu anawaambia kuna njia rahisi ya kuvunja. Mimi ndio mwenye uwezo wa kuvunja, lakini kabla sijavunja, na ninyi fanyeni lililoko kwenye uwezo wenu. Ninyi tembeni mzunguke. Hilo nalo linawashinda. Kutembea si rahisi. Tembea, zunguka. Ukishazunguka piga kelele, shangilia Bwana. Makuhani wapige tarumbeta. Shughuli ya kuvunja ukuta na jua inawazidi, hamuiwezi. Ninyi fanyeni la kwenu na mimi nitamalizia. Jina la Yesu Kristo libariki. Sasa tunashindwa mahali ambapo hatufanyi hata iliyoko kwenye uwezo wetu. Tunapata tatizo, tunashindwa na kuomba. Tunataka Mungu ndiye aombe. Mungu aombe mwenyewe, atende muujiza mwenyewe. Ambia jirani yako hilo halipo. Haleluya. Yaani wewe una shida, huombi, unataka Mungu ndio aombe halafu atende na muujiza. Unaomba wewe na maombi yako yanakuunganisha na muujiza. Unapata shida, unaacha ibada zote. Unataka Mungu aende kanisani mwenyewe, asikilize neno lake mwenyewe, halafu neno hilo lije litende kazi kwako. Neno ambalo hujasikia wewe, na kusikia neno uiko kwenye uwezo wako. Umekataa kulisikia, unataka ajihubiri mwenyewe, ajisikilize mwenyewe, halafu atumie neno lake mwenyewe kutenda muujiza kwako. Hilo jambo sivyo linavyofanya kazi. Unaweza usitatue lile jambo, lakini kusikiliza neno litakalotatua hilo jambo liko kwenye uwezo wako kulisikiliza. Haleluya. Kujikumbusha ahadi inayoongelea shida yako iko kwenye uwezo wako kuitafuta hiyo ahadi na kujikumbusha. Sio Mungu tena ndiye anafanya kazi ya kukufanya ukumbuke ahadi. Unajikumbusha kwa kulisoma neno lako na kulikumbuka na kulitafakari. Hiyo iko kwenye uwezo wako. Jina la Yesu libariki. Unataka Mungu akubariki kifedha, iko kwenye uwezo wako kutoa ndogo ulionayo. Hakudai usionayo, lakini unatoa ulionayo na Mungu anaongezea kwako. Anakutaka ufanye lile liko kwenye uwezo wako. Ukomo wako unakoishia, usipate shida, Mungu atafanya. Paulo amefungwa gerezani na Sila, ni nchi ya ugeni, hawafahamiki huko, hakuna kuwadhamini wala kuwatetea. Jina la Yesu libariki. Wasingeimba wangelala ndani na kesho yake wangeingia hukumuni. Lakini wakafikiri na wao wakasema, hatuna anayetujua wala hatuna wenyeji wote hapa, lakini tuna Mungu wa mbinguni anatujua. Tufanye kitu, tuweke imani yetu kwa Mungu, tumwimbie kwenye minyororo hii. Walipoimba, minyororo ikatika yenyewe, gereza lilifunguka lenyewe, mlinzi aliwaachia mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima ujue jambo hilo. Lazaro kufufuka ilikuwa ni lazima Martha na Mariamu wamwonyeshe Yesu kaburi lilipo. Sasa kumuonyesha nalo ni vigumu. Bartimayo kuona ilikuwa ni lazima apige kelele za kutosha. Haleluya. Muujiza utakutana na wewe wakati umefuta mawazo ya kusema sijawahi kuinuka, sasa naanziaje? Wewe wakati katika kujaribu kutaka kuinuka, ndivyo unavyojiunganisha na muujiza. Katika kufanya jambo linalokuelekeza kwamba unataka uanze kusimama, humo humo muujiza unaingilia humo. Unachofanya ni malalamiko kuliko maombi, ni kukata tamaa kuliko maombi. Una shida kwenye huduma, unachofanya ni kukata tamaa kuliko maombi, ni kusema sina cha kufanya, ni kusema sijui mimi nafanyaje. Haleluya. Sasa nataka nikushauri, kabla hujaanza kumuita Mungu nisaidie, jiulize wewe una uwezo gani? Unahitaji muujiza leo. Najua kila mtu anahitaji muujiza mahali fulani, lakini kabla hujahitaji muujiza, jiulize nini kiko kwenye uwezo wako hujafanya. Je, kabla hujapata muujiza umeshafanya maombi? Umeshaliombea jambo hilo? Liombee kwa jina la Yesu. Usiite tu muujiza hujaombea. Unataka Mungu akutembelee, Ulishafanya hata hatua moja ya kuingia katika roho, ukamsifu inavyostahili, ukaimba sifa zake, ukamwabudu inavyostahili. Fanya lililoko kwenye uwezo wako, kwenye eneo lolote unalotaka kukutana na Mungu. Nimehubiri jambo hili nikiwa najua kwa hakika ya kwamba kuna watu wana njaa ya kukutana na Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Nikiwa najua kuna watu wanahitaji miujiza kwenye viwango tofauti tofauti. Niombe kama una haja hiyo, unaona njaa ya namna hiyo, unatamani Mungu akujalie neema na siri na uwezo. Wakati mwingine anajua na siri, lakini anakosa uwezo. Yaani ile kuchukua hatua, ile kuamini achukue hatua, ile kujidhabihu achukue hiyo hatua, ile kujituma achukue hatua, ndio inamshinda. Japo kwa anajua ile hatua ilikuwa ndio sahihi na ingemuunganisha na muujiza, lakini anashindwa kupata nguvu ya kuifanya. Nataka tuombe neema ya Mungu kutokea leo uanze kuishi maisha mengine. Useme pamoja na mimi, Bwana Yesu, wewe ni mtenda miujiza na wewe huna upendeleo. Maandiko yamesema kila anayekuja kwako hukubaliwa na wewe. Lakini nimekuwa nikiona watu wengine wanaoshuhudia matendo yako, wanaoshuhudia miujiza yako, wanaoshuhudia ulivyoingilia kati kwenye jambo hili, baadaye wanakuja na lingine tena, na mimi sijawa na hata moja la kushuhudia. Naomba nifundishe siri hii, naomba niunganishe na hii siri, naomba nifunike na hii neema, unipe ufahamu wa kuijua hii neema, unipe uwezesho wa kuishi hii neema, unipe uwezo kutenda inavyostahili, ili niunganishwe na miujiza yako katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja asema amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia